Yako Bwana, hatuwezi kufanya lolote. Mungu, tunaomba uachilie nguvu zako, shusha mamlaka yako Bwana. Petro anasema ni katika jina la Yesu. Mungu, tunafunua vinywa vyetu katika jina la Yesu. Mungu, kutana na haja za watoto wako. Wengine tunakushukuru Bwana, lakini wengine tunalia. Magonjwa, malezi, mahusiano, mambo ni mengi Bwana. Kila mmoja wetu yupo katika safari ya njia tofauti, lakini Bwana Yesu, tunaamini katika jina lako wewe unayeonyesha mambo makubwa ambayo mimi siyajui, wewe Mungu unakwenda kuonyesha. Asante Bwana Yesu. Sikia kila sauti ya mtoto wako anayefungua kinywa chake jioni ya leo mbele ya madhabahu hii takatifu. Mungu, kwa wakati wako uliokubalika na kwa namna yako Bwana iliyokubalika, unakwenda kumjibu. Ulimjibu Bwana katika wakati uliokubalika, na vile vile ulimsustain yule mama wa Sarepta kwa wakati uliokubalika. Ulirudisha uhai wa Dorcas kwa wakati uliokubalika. Hata yule mama wa Naini alikuwa na huzuni, lakini ulimwambia geuka, huzuni imekwisha. Msafara wa huzuni ukawa ni msafara wa furaha. Bwana, tumesafiri na misafara ya huzuni kiasi cha kutosha. Tunahitaji mtu mmoja atakayesimama na kutuambia geuka, huzuni imekwisha. Geuka, kilio kimekwisha. Geuka, shida zimekwisha. Geuka, matatizo yamekwisha. Mungu wetu, ni katika jina la Yesu Bwana, naomba tusikie tena sauti yako. Tumechoshwa, watoto wako pengine wamekata tamaa, wanapojiuliza safari na maisha ya Ukristo tunakosa shuhuda, lakini Mungu hatutaki tuaibike. Tunaomba Bwana Yesu uingie katikati yetu. Naomba ubadilishe maisha yetu Bwana, ni katika jina lako takatifu. Tunaomba hata kwa ajili ya maombi ambayo yamo ndani ya boksi hii, watoto wako wameweka mahitaji yao Bwana Yesu. Tunaomba Mungu wa neema na Mungu wa huruma, ukutane na maombi na mahitaji ambayo watoto wako wameweka ndani ya boksi hii, ni katika jina la Yesu. Msafara Bwana wa huzuni umekwisha. Asante Mungu wetu kwa jumuiya yetu Bariki. Tunaomba kila siku inaitwa leo utupe roho ya kukumbuka wewe. Asante Bwana Yesu,
Pokea sifa.
jina lako libarikiwe.
Bwana Yesu.